Mapenzi na mimi mpaka alipotosheka, na aliweza kunikojolea mara mbili. Mimi nilikuwa najitahidi kulia na kupiga kelele, lakini alinibana barabara. Aliniumiza sana mpaka kuanza kutoa damu. Baada ya kumaliza, alichukua kaptula yangu na kunifuta, kisha akachukua nguo na kwenda kuziloweka. Alianza kunitisha, akaniambia tumeshafanya mapenzi na kama ukimwambia mtu basi baba yako atakuua. Sikupata raha yoyote, na asubuhi nilikuwa siwezi hata kutembea. Ilikuwa ni siku ya Jumanne nakumbuka, na baba na mama walikuwa wakienda kazini na wao shuleni kwao walikuwa likizo. Hivyo niliposema naumwa siwezi kwenda shule, niliambiwa nikae na baba mdogo. Kutwa nzima alikuwa ni mtu wa kunitisha tu ili nisimwambie mtu. Niliogopa kweli, kwani nilijua kabisa tumefanya kitu kibaya. Alikaa baada ya siku tatu na alitaka tena. Sasa hivi hakutumia nguvu, kwani alikuwa akinitisha kuwa kama sitamkubalia atamwambia baba yangu na nitafukuzwa nyumbani. Nilikubali na ukawa ndio mchezo wake kwangu. Ilifika hatua nikazoea, nikawa napenda kiasi kwamba nisipofanya na kuwa kama nimechanganyikiwa. Hata alipomaliza kidato cha sita aliendelea kubaki pale nyumbani. Tuliendelea kulala chumba kimoja, alishanigeuza kama mke wake. Nilimaliza darasa la saba na yeye akiwa bado yuko chuo. Hapo ndipo tulitengana, kwani baba alitaka nisome bweni. Nilikataa kwa kuwa nilijua nitamkosa baba mdogo. Lakini baba alilazimisha. Niliondoka huku nalia. Baba yangu alijua ni uoga wa kwenda kukaa peke yangu shuleni, kumbe nilikuwa nikimlilia baba mdogo. Nilienda shule, ilikuwa ni shule ya wavulana na wasichana, lakini mabweni yalikuwa tofauti. Kutokana na uwezo wangu mkubwa darasani na uwezo wangu, watoto wengi wa kike walinipenda na hata mimi niliwapenda. Na nilikuwa natamani kufanya na wanawake, kufanya mapenzi na wanawake, na tayari nilishajua namna ya kufanya mapenzi. Na niliamini kwa sababu baba mdogo alinionyesha mbinu zote, hivyo nilikuwa kama najiamini kwamba nikikutana na mwanamke basi nitakuwa mtaalam sana. Darasani kuna binti mmoja alinitaka, lakini alikuwa ngumu sana. Ilikuwa ni ngumu sana kwetu kukutana kimwili, kwani tulikuwa tunachungwa sana. Nilivumilia mpaka kidato cha pili. Hapo nishakuwa mjanja na shule nilikuwa naijua. Nakumbuka nilipokuwa likizo, nilikutana tena na baba mdogo. Nikamwambia kuwa sitaki tena kufanya mapenzi naye. Kwa sasa ninahitaji kufanya mapenzi na wanawake. Alinikubalia na kuniambia haina shida, tunaweza kufanya mapenzi na wakati huo ukawa na wanawake. Maana aliniambia hata yeye ana wanawake zake na anafanya nao pia. Sijui kwa nini, nakumbuka alipokuwa ana wanawake zake, alipokuwa akiniambia na wanawake zake, niliumia sana. Nililia kabisa, kwani nilihisi kama vile ananisaliti. Niliporudi shuleni nilikuwa na hasira na hamu zaidi ya kufanya mapenzi. Siku moja niliiba funguo wa store na kwenda kwa yule binti kufanya naye mapenzi. Nilimvua nguo na kwa kuwa nilishajua namna gani ya kumwanza mwanamke, basi nikaanza kumnyonya sehemu za siri na nikajaribu kusimamisha uume wangu, lakini sikusikia chochote. Uume ulikuwa ukisimama kwa shida, na hata nilipojaribu kufanya naye mapenzi nilikuwa sijisikii raha kama ambavyo nilikuwa nafanya na baba mdogo. Nilimwacha akaondoka, lakini niliondoka kwa aibu.
Kwani nilihisi kama vile atanitangaza kwa kushindwa kumridhisha. Niliona kama vile atawaambia watu. Nilianza kuona aibu. Nikawa mpweke na mawazo mengi. Nikawa mtu wa kulia tu kila siku. Katika bweni letu nilikuwa na kiongozi mmoja, alikuwa ni kiongozi wetu wa dini. Aliona na akaniuliza. Aliniuliza tatizo ni nini, lakini nilishindwa kumwambia. Yeye alikuwa mkubwa na kidato cha 4, hivyo alipoona nina matatizo alianza kuwa karibu na mimi. Akawa ananisaidia masomo na ananisikiliza, na kweli nilianza kumzoea na nikajikuta nampenda. Siku moja nilimvizia akiwa bafuni kuoga. Kwa kuwa mara nyingi kwa mabafu tulikuwa nayo, tulikuwa tukioga pamoja. Basi niliingia na kuvua nguo mbele yake, maana alikuwa uchi anaoga. Na nilipomuona nilishindwa kuvumilia. Nikamvamia na kuanza kushika uume wake. Na kumbe alishahisi kuwa mimi ni shoga, na ndio maana alikuwa karibu na mimi. Alianza kufanya mapenzi na mimi. Alifanya hivyo karibu kila siku mpaka alipomaliza kidato cha 4. Mimi kipindi hiko naingia kidato cha 3. Kumbe katika kufanya na mimi kuna rafiki yake alimwambia. Alipoingia kidato cha 3 alikuja kuni